Karibu katika Simulizi Club. Wasiliana nasi kupitia simu namba 0743 21 75 23. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare. Mwandishi ni Muhammad Lupinga. Hii ni sehemu ya 5 ya simulizi hii ya Nenda Kuzimu. Mike, imekuwaje? Anauliza mmoja wa askari. Kabla ya kujibu, anaingia mkuu wa kituo. Anastaajabu. Mike, ni nini kimetokea hapa? Mike anashikwa na taharuki, haelewi ajibu nini. Mbele ya mkuu wake anakakamaa bila kutoa jibu. Mike, naomba majibu. Mkuu anaongeza. Alitaka anashikwa na kigugumizi. Alitatatata nini? Mbona hueleweki? Alitaka unipora bastola nikamzidi nguvu. Mbona unaongea kwa wasiwasi? Hapana afande, siamini kama niko hai. Huamini? Ina maana hiyo maiti huyoni hapo chini? Mike, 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 usinichezee. Ni kweli afande. Njoo upesi ofisini kwangu. Mkuu anatoka kafura, anabamiza lango kwa nguvu. Mike anatazama askari wenzake, hasemi kitu. Anatoka kwa kunyata hadi ofisini kwa mkuu wa kituo. Anagonga hangi. Anagonga tena, kimya. Anaamua kuingia bila hata kukaribishwa. Ajabu, mwanzo hakugonga mara mbili. Anajikakamaza mbele ya mkuu wake, anaketi. Nini kimetokea? Mkuu wa kituo anauliza kwa ukali. Anaongeza, nieleze kwa kina nikuelewe. Anajikohoza alafu anasema, nilikuwa namuuliza maficho ya wenzake, nikamtania iwapo atanitajia nitafanya mpango wa kumpunguzia adhabu, pengine kuachiwa kabisa kama pesa zitapatikana. Anaonekana kuongea, anamtazama mkuu wake. Ehe. Halafu ikawaje? Akanitajia maficho yao hadi yalipo, nikamwambia subirie kujumuika na wenzake katika chumba cha maabara. What? Mbona haimake sense? Hivyo Tundu hataki kukupora bastola? Hapana mkuu, aliniambia nimsogelee aninong'oneze jambo. Hapo ndipo alipofanya shambulio la kutaka kuchukua bastola yangu. Lakini kafungwa pingu yule, inawezekanaje? Kafungwa pingu kwa mbele, sio kwa nyuma. Oh, hehe, I see. Je, unapajua mahali pa hayo maficho ya wenzake? Ndiyo mkuu. Ita kikosi kazi, tuje tupange jambo, twende mara moja, nami nitakuwepo katika huo msafara. Mara moja afande. Anatoka akiwa na ahueni ya nafsi, hakuamini kama ametokea katika mdomo wa mamba. Kikao kinaitwa, azimio linatoka ni kwenda kuvamia maficho majambazi hao wakiwa na mituto bunduki. Comrade Mike anageuka kuwa mwenye utajiri mkubwa furaha baada ya kutengeneza ulaghai wake. Anaona umewadia wasaa wa kupoteza ushahidi wote unaweza kumtuhumu kama anahusika na misheni za kijambazi na baadhi ya majambazi. Anaamini kama amemaliza kila kitu kwa kuwaondoa kabisa katika mfumo wa majambazi hawa. Maiti hawezi kutoa ushahidi. Safari inaanza. Cheko hea hea, shetani ameshinda. Wanafika katika kambi ya maficho ya majambazi. Kwa makini mkubwa anakagua upande kwa upande, ncha kwa ncha, dirisha kwa dirisha, mlango kwa mlango. Anatuma mmoja kutangulia. Apiga risasi kadhaa mlango. Kitasa kinapasuka. Atupa teke, likifuatiwa na kombora dogo la machozi. Anasubiri kwa dakika kadhaa huku askari wengine wakizingira maeneo yote ya maficho. Anaingia ndani kwa hadhari, anachunguza chumba kimoja baada ya kingine. Anakosa taarifa anazotaka. Anatoka nje kuwa taarifa askari wenzake. Anasema, hakuna mtu afande. Hakuna mtu. Anashangaa, anaongeza. Mkuu anashangaa, anaongeza. Watakuwa wameenda wapi? Sielewi afande. Mkuu anaagiza alipo Mike. Hakuwa mbali, ni hatua kadhaa kutoka hapo alipo. Anaita, Mike. Afande. Anakakamaa. Mbona hakuna mtu humu? Mi mwenyewe sielewi, pengine tupekue tunaweza kupata kitu. Sahihi. Aya, anzeni upekuzi. Mahali pengine, nyumba nyingine, lakini muda ule ule kuna watu wanatazama tukio lote linaloendelea katika nyumba yao. Walipomaliza kupiga vikumbo shtukizi, wakaanza kupekua mazingira ya nyumba. Asante sana, ninaona kila kinachoendelea hapa. Kama usingetushtua tungeyumba. Ni heri nilivyotafuta mtu badala kuliko kumtegemea Mike pekee. Utafurahi zaidi. Hakuna shida kaka. Kuna kitu kingine? Kitu gani hicho? Yule mwenzenu ameuawa na Mike. What? Imekuwaje? Hata sifahamu, lakini nasikia Mike kanyang'anywa kesi yenu. Akaona kumwacha yule jamaa aende kwingine ingemletea shida. Ni liability kwake. Akaona bora achukue uhai wake. Mbona tumenunua tayari uzima wake. Huyu Mike sasa anatupanda kichwani. Asingeweza. Yule mkuu akitoa zamani katolewa hapa. Pia huyu mpya ni mnoko sana. Anaonekana hakuna aliye salama. Basi sawa, nitarudi tena kwako Bwana K. Miezi miwili baadaye wanakutana tena kujadili ulipizaji wa kisasi wa ndugu yao na bosi wao, bingwa mikakati ya uvamizi salama. Wajadili namna ya kumtia nguvuni Mike. Kila mmoja anaeleza yake namna Mike anavyoishi. Ni baada ya kufanya uchunguzi kadha wa kadha. Kuna baa inaitwa Mama Teddy, huwa anaenda hapo kila siku, lazima atokee. Unajua anakaa wapi? Mkuu anauliza. Hakuna anayejua. Nimejaribu kumfuatilia, naona anazunguka sana. Siku nyingine anarudi tena kituoni atoki. Jamaa ni kama mzimu. Huyu fala hatuwezi kumloga. Kwa habari nilizosikia kuna watu wengi wamejaribu wameshindwa. Tena wameenda mbali zaidi kwamba jamaa hayupo duniani. Kuna mganga huko Bagamoyo aliwaambia hata kivuli chake hakipo. Kiufupi jamaa ni maiti hai. What? Hiyo ni zaidi ya kufuru. Ndio maana hajali chochote kile isipokuwa pesa. Na ana pesa mno. Pia ni mbinafsi, maadili mengi anakula mwenyewe. Yaani hata yule askari tunayewasiliana naye, anamweleza Mike kama mtu ambaye hana fedha wala hagawani mapato na mtu yeyote isipokuwa mkuu wa kituo wa zamani ambaye kwa sasa katolewa pale. Ase, tunampataje sasa? Inasemekana anapenda sana mademu akiwa baa, hasa mademu wapya. Oh, hiyo habari njema kabisa mkuu. Umezipata kwa nani habari hizi? Kwa meneja pale, hampendi hata kidogo Mike, ila hana jinsi kwa vile mwenye baa mwenyewe anamwogopa sana Mike. Kakueleza kingine kipi? Anaondokaga nao hao mademu nyumbani kwake. Bas, kutakuwa kuna mmoja anapajua kwake. Hakuna anayepafahamu. Hawa aidha anawaziba uso au anakandamiza kichwa chini.
wakifanya mambo ya ajabu. Kama yapi? Siwezi kusema sana boss. Okay, si muhimu sana. Inabidi tupate mtu wa kumtega pale ba. Ninaye mtu tayari. Ni nani huyo? Anaitwa Monica, mtoto akisukuma, kaenda hewani, ana kichuguu cha maana. Anaaminika. Ah, kaka, pesa kwake ndio kila kitu. Fanya basi umlete tumpe mpango kazi. Kaka, mara moja basi. Ngoja nimpigie. Siku ya pili Monica anakutana na bosi kubwa. Anamsikiliza mahitaji yake. Monica anatajua fungu kubwa la pesa cha milioni 10. Ni bakaa ya Mike ambayo alitakiwa aichukue baada ya kumaliza kazi. Sasa inatumika kuondoa uhai wake. Je, unaweza kufanya hiyo kazi? Bila shaka, mimi tena mtoto wa mjini. Kazi ngumu mpe msukuma. Nitashukuru. Kamata milioni 3 kwanza, 7 ukimaliza kazi. Imeisha hiyo. Usinikimbie, nitakupata alafu nitakutupa katika banda la mbwa wa kufanya susa. Mimi si mtoto mdogo, nimetaka kazi basi nitaifanya. Monica anaanza kazi kwa msaada wa meneja, ijapokuwa anakuwa na wasiwasi juu ya usalama wake, lakini swala la kumtokomeza Mike ni kipaumbele chake. Mike ametembea na wanawake zake wengi tu wa baa. Meneja hutumia wasichana wa kazi kama sehemu ya burudani kwake, ingawa si kama anavyofanya Mike kikatili na kuutoa utu wa mwanadamu. Siku kadhaa mbele, Mike anakuja, anaenda kuketi kaunta akiwa amefungasha kisirani. Hasemeshani na mtu wala kusalimia. Monica anaitwa na meneja, anatonywa kuwa yule ndiye Mike. Anaanza kazi ya kujipitisha kila wakati. Anaenda na rudi, Mike anamwona, anamvuta kwa nguvu. Monica anabinua kifua chake vyema huku akifanya kama hataki kwenda kwa Mike. Siku ya tatu Monica anakumbana na Mike. Anamwambia neno la mapenzi. Monica anatuma ujumbe kwa bosi wake. Amenasa tayari. Vizuri, fuatilia mengine uyajue juu yake. Sawa, ngoja nikamwone Jamila. Nasikia kuwa naendaga naye mara kwa mara. Nenda chapu nijulishe. Punde anatuma ujumbe mwingine. Nasikia ana tabia mbaya sana, manyanyaso na mateso makubwa, nitafanyaje? Ulidhani tunakupa milioni 10 tu kwa kupiga picha? Ni kazi hiyo, itabidi ufanye kwa vyovyote vile. Narudisha pesa, sitaki kufa. Asipokuwa Mike tutakuwa sisi. Monica anakasirika, hata kupiga simu chini. Anamtazama Jamila. Baada ya maongezi kadhaa na Jamila, anatuma tena ujumbe. Pia akiondoka na mtu simu unaacha hapo hapo, huendi nayo. Hasa itakuwaje? Mtajuaje tulipo? Tuache sisi hilo. Tulishajua tayari kabla ya kwenda. Ukitaka kutoka, nitakuwa katika chumba cha kubadili nguo. Nitakupa saa ya mkononi ambayo ni simu. Nimeizima sauti, lakini na full data na GPS location. Nitakuona popote uendapo. Nishaipini kila ulipo. Nitakuvalisha wakati ukiwadia. Okay, hapo sawa. Msimuliaji wa simulizi hii ni Fadhil Kasim Kirundwa. Asante kwa kufuatilia Simulizi Club. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare. Kila tokapo simulizi uweze kuwa wa kwanza kuiona na kufaidi uhondo mtamu ambao hautaupata sehemu nyingine zaidi ya hapa. Asante mpendwa msikilizaji wa simulizi hii ya Nenda Kuzimu.